Tunapotaja mafanikio haya, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani uongozi wake mahiri na wenye uthubutu ndio msingi mkuu wa mafanikio yaliyopatikana. Dhana na falsafa aliyojenga ya hapa kazi tu imesaidia kubadili mtazamo wa Tanzania wengi, ambapo sasa tunashuhudia uwajibikaji wa kiwango cha juu na wa mtu mmoja mmoja katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji, iwe mashambani, ofisini, kiwandani, kwenye masoko na kwingineko, badala ya tabia ya awali ya baadhi ya wananchi wachache kupoteza muda mwingi katika kushughulika na shughuli ambazo hazina tija kwa taifa. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uboreshaji wa huduma za jamii yameenda sambamba na uzalishaji wa ajira zipatazo milioni 12.6 zikiwemo ajira za moja kwa moja milioni 11.7 kwenye sekta mbalimbali nchini. Kwa mfano, sekta ya afya, elimu na utawala zimetoa ajira ya kudumu kwa kuajiri watumishi 28,403 katika mamlaka ya serikali za mitaa kupitia miradi tulionayo. Mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa umewezesha kuzalisha ajira zipatazo 13,177 za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu. Kati ya hizo ajira za kitaalamu kwa wazawa ni asilimia 46.5. Pia kupitia mradi huu kumekuwa na utoaji wa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 664.7 kwa wazabuni na wakandarasi wa ndani 640. Mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere kupitia maporomoko ya Mto Rufiji umezalisha jumla ya ajira 3897 ikiwemo ajira za wazawa 3422. Ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, jumla ya ajira ni 2970. Ujenzi wa viwanda nchini, jumla ya ajira zilizozalishwa ni 41,900. Ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, madarasa, nyumba na majengo, maeneo mapya ya utawala, miradi ya barabara chini ya TARURA kwa kutumia force account, jumla ya mafundi 845,348 walipata ajira za mikataba kwa muda. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza mafanikio haya, nyote ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kiliahidi na kimetekeleza kwa vitendo, na ndiyo maana kinaendelea kuwa chama cha mfano na cha kuigwa sio tu nchini bali hata pia katika bara la Afrika.